Tumesalimia watoto, tumewaona katika ujumla wao na katika mchanganyiko wao. Wako baadhi walikosa nafasi ya kusoma darasa la awali kwa sababu mbalimbali, pamoja na ambayo Mstahiki Meya aliyasema yale ya umbali, umri wao, hatari za barabarani na kadhalika. Kwa hiyo tumewakuta humu. Lakini pia tumekuta wenye ulemavu. Sasa nitaka nisisitize uwepo wa shule hii, tuombe wote hata wenye ulemavu muwalete shule. Wataalamu wanafahamu namna ya kuishi na hao wenye changamoto na kuwasaidia nao pia wapate elimu. Lakini ulemavu wa viungo vya mwili sio ulemavu wa, sio tunaelewana vizuri eh? Nataka nirudie, ulemavu wa viungo vya mwili sio ulemavu wa akili. Tunao viongozi wenye ulemavu wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Tunao watu ambao hawana ulemavu wana changamoto kwenye maendeleo yao, na kwenye wenye ulemavu wenye maendeleo makubwa. Kwa hiyo msiwanyime watoto nafasi ya kupata elimu kwa kisingizio cha ulemavu. Muwalete nao wapate elimu, ni haki ya msingi ya mtoto, lakini anawezekana huwezi kujua matakwa ya Mungu, karama ya Mungu, pengine ukombozi wa familia umepita katika baraka ya mtoto mwenye changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo msiwafiche. Tumeelewana vizuri eh? Msiwafiche. La kwanza. La pili, hii ni programu ya elimu bila malipo. Sawa sawa. Yaani ada hapa inalipwa na serikali, mishahara ya walimu inalipwa na serikali, bili za umeme, maji zitalipwa na nani? Na serikali. Wewe kinachobaki angalau uniform tu za mtoto. Na baada ya uniform nyumbani si wao wanakula chakula au nyumbani hawali chakula? Haya, akishinda hapa asubuhi mpaka mchana, ile chakula chake cha mchana kinaliwa saa ngapi? Sasa mkiambiwa tuchangie chakula cha mchana kwa watoto, hakitoki nje ya bajeti ile ya mwanzo ambayo mnaipanga kila siku. Ni ile portion yake unaitoa unaipeleka wapi? Shule. Ndugu wazazi, mimi nawaambia viongozi wao kwenye mikutano yetu, tukianza mkutano pale saa 2 ukae mpaka saa 1 ya jioni, mstahiki Meya, huwa hakuna ratiba ya chakula.
Ipo.
Sema sio chakula tu, pamoja na soda, pamoja na maji. Na vikikosekana hivyo, kuna utulivu kwenye kikao, kuna kuelewana. Sasa watoto wa Mungu hawa hawajakula, hawajafanya darasani, wanakaa masaa 8, wataelewa kweli? Ndugu zangu, tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tusifanye alimradi kama nimempeleka shule nimemaliza. Ujiulize, baada ya kumpeleka shule nina mchango gani kuona kwamba anaelewa, anazingatia masomo na anakuja kufaulu baada ya kumaliza masomo yake. Nimeeleweka vizuri? Basi nataka tu nisisitize haya, lakini la mwisho pia ninawapongeze tena na tena. Tunataka watoto hao wa Tanzania, watoto hao wanaopendwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wabaki shuleni hapa. Leo nimewapongeza, wamevuka malengo yale ya uandikishaji, si ndio? Sasa namba hiyo isipungue. Tunataka namba hiyo ikibidi izidi na ikae mpaka mwisho wa mwaka.